Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kwa nafasi zote ambazo twende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu, Wema Sepenga. Wema Sepetu bana anaendelea kusisitiza kwamba jamani, yeye watu ambao wanasema kwamba ni mjamzito, ana mimba, ana mimba, ana mimba, kwa sababu story ni nyingi kweli kweli. Maana anasema kama anaficha, ila siku hizi ni udada ni mjamzito. Ameamua kuja kujibu kwenye page yake ya Instagram kwamba jamani, mimi sina mimba. Kwa sababu unaona kila mtu anakuwa anasema mimba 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 mimba, na anasema kwamba hata ikitokea yeye akapata mimba hatakuja kutangaza kwenye mitandao ya kijamii wala hamtakuja kumuona kwamba ana mimba, ila tu mtashangaa mtoto huyu hapa, lakini hatakuja kuonyesha kama ni mjamzito kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wawanga ni wengi sana. Kama nilivyokuambia, nimetoka kuletea habari kutoka kwa mwanadada Ebitoke, ni mjamzito, lakini kakake amelalamika kwelikweli baada ya yeye kuwa ameposti hiyo picha ya photoshoot akionyesha akiwa na mimba yake. Kaka mtu amelalamika kwelikweli, amesema kwamba walimwengu ni wabaya, ukija kufanyia maniaje niaje, mwisho wa siku sisi ndugu tuanze kusumbuka tena kukuhudumia vitu kama hivyo, mimi sijapenda. Wema Sepetu bana, yeye pia ameamua kushare na sisi baada ya kuposti picha kama tatu hivi, amependeza kwelikweli, mrembo. Kama kawaida unavyojua kwamba Wema Sepetu hajawahi kukosea kwenye code, yani kwenye swala la kuvaa huwa ni maridadi kwelikweli, ni mrembo kwelikweli na anajua kuvaa, ni fundi, yani ni kataalam kwenye swala la fashion tu. Kana kupangilia kodi kama ni hivi itapendeza, kuwa kako vizuri sana ka dada ketu ka Wema Sepetu, katoto ka taifa, katoto ka mwisho ka Tanzania. Sasa Wema Sepetu ameja kuposti na kusema kwamba angalizo, wale mnasema kwamba mimi na mimba, kile ni kipindi tu nilikuwa nakifanya kipindi, sina mimba, bado sijapata mimba, na hata kama nikishika mnahisi nitasema kweli? Yaani ndo ile Mungu kasema sasa acha nikubariki mtumbo lako Wema, alafu pap mimba. Sisemi ngo, ila anaitamani jamani, tuseme inshallah. Ninatamani sana mimba, tuseme inshallah. Wolper akaja mwambia kwamba inshallah baby, yani nitakuwa wa kwanza kukufungia ndani na kukuletea utakacho. Binadamu si watu wazuri kwa kweli, Mungu atakupa in Jesus name my love. Huyu hapo mwanadada, unajua mwanadada Wolper ni mtu ambaye pia baada ya kujifunga mtoto wake wa kwanza yule Pasco alisema kwamba Wema Sepetu akaja aka comment pale akamwambia kwamba unajua ndugu yangu Wema Sepetu, mimi na wewe tumetukanwa sana, tumeambiwa sisi mayai yetu tumekaangia chipsi, hatuna vizazi, lakini ndo hivyo Mungu amenibariki na sasa hivi nina mtoto. Kwa hiyo na wewe siku Mungu akikubariki utapata tu mtoto. Ndio maana mpaka leo hii amesema kwamba inshallah baby, siku utakapopata mimba mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukufungia ndani na kukuletea utakacho. Binadamu si watu, Mungu atakupa in Jesus name. Unasema kwamba mpe moyo tu, alafu akacheka. Unasema kwamba wewe ni Mungu mpaka useme hivyo, tuondolee ushetani wako. Unasema kwamba amen. Unasema kwamba nyie mashoga ndio wachawi. Wolper anaambiwa mashoga kama nyie ndio wachawi. Unasema kwamba umenena mpeleke kwa Mwamposa akapokee chapu watu wafunge midomo. Wasema Wolper, Mungu akupe maisha marefu sana Mama P, dada yangu kabisa, una maneno ya kutia moyo, nasoma huku machozi yananitoka. Wema Sepetu, nao siku moja utapata mtoto wako tena, Mungu atakubariki mtoto, huenda hata mapacha kabisa. Wasema kwa hiyo wewe ni malaika kutoka mbinguni, sijawahi ona Mchaga mwenye roho nzuri. Wasema kwamba what God cannot do does not exist. May God bless Wema Sepetu in Jesus mighty name. Wanasema kwamba Wolper safi sana, umeandika kwa upendo. Wanasema kwamba Wolper, amin inshallah, tulio na watoto sio kwamba tuna mema sana tumefanya kwa Allah, au yeye ambaye anahangaika sio kwamba ni mkosefu sana kwa Allah. Mimba kuzaa ni riski kama vile kula, kuvaa, kufanya kazi, yani kifupi ni riski, na Allah huchagua wa kumpa riski inshallah. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wako ukifika, Allah atakupa tena wa kike na wa kiume. Wema Sepetu, Wema Sepetu, umri wako bado sana. Kuna dada yangu amezaa akiwa na miaka 40. Nina imani siku moja Allah atasikia kilio chako, mambo yako na ya kuombea mema, utaitwa mama inshallah. Wala usihuzunike kwa kejeli, maneno matusi, masimango, hivyo vipo tu. Hata ungekuwa unaitwa mama, hata kama ungekuwa unaitwa mama leo hii, lazima wangetafuta cha kusema na kukukejeli. Sisi ndio binadamu, hatuishii maneno, ila usisahau kusali sana, Allah atakupa kwa wakati wake, na hata ikitokea akikunyima, wala usihuzunike pia. Hii ni siri ya Allah akaiweka kati yetu na yeye. Hakuna mama aliyechagua kuzaa, ila watoto ndo huchagua mama, na Allah hujalia unaitwa mama. Hongera sana Wolper kwa kumtia moyo rafiki yako kipenzi.
Maneno mazito mazito kwelikweli. Wasema wewe acha tu dada, mimi pia namwombea in Jesus name. Wasema kwamba haswa hakika hili neno make macho nayo hapana, bora akaage ndani tu kwa kweli. Wasema kwamba mbese nagishie keku ngwile kindoka ndoke ande aWhozu mambo kaduki. Okay, hiki ni Kikongo. Wasema jamani, unaonyesha upendo kwa mwanamke mwenzako. Hongera sana Wolper. Wasema da Jackie, yani Wema kapata katoto nitafurahi, nampenda sana huyu dada. Yani nampenda sana, Mungu amsaidie tu na yeye apate mtoto wake. Wasema Wolper, lakini kwenye picha naona tumboni kwa Wema umepita mstari mweusi, sijui ni kweli? Wasema Wolper, kwa kweli maana utakuwa umemsaidia kwa kiasi kikubwa. Mitandao ina faida na hasara. Mungu akitaka kukutendea jambo fanya kimya kimya, ila utakapopokea ndipo utafurahishwa na kelele zako za shukrani kwenda kwake. Naona watu wengi kweli kweli. Wasema inshallah siku yako itakuja, maana miaka 15 bila mtoto nao na mabinti zangu wawili tena nilipiga dabo dabo kupitia mimi na imani upo siku utaitwa mama kiurahisi kabisa, maana hata vitabu vya dini vinaeleza hakuna tasa wala mgumba duniani, ni vile tu Mungu hajabariki siku yako. Amini tu my dear, akunywa maji mengi ya kutue, inshallah yatapita, dada yangu kipenzi. Wanasema kwamba Mungu atakupa mtoto kwa wakati sahihi, wala usisikitike. Kuna watu wanakaa miaka hawajazaa, lakini wakati ukifika tu unaona tayari ni mjamzito, na wewe Mungu atafanya hivyo hivyo kwako. Wasema inshallah madam Wema Sepetu, Mungu akipanga iwe basi, hamna awezee kupangua. Allah atakujalia kila uombalo. Wanasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kipenzi changu. Iko siku Mungu atatenda wema na miujiza juu yako na utapata mtoto, tena watoto wengi tu. Naamini kabisa. Tuombe Mwenyezi Mungu na tuseme inshallah, Mungu ni mwema na Mungu ni wetu sote. Hakika utapata mtoto tu, utapata mtoto na Mungu atakujalia, utaitwa mama. Ni swala la muda tu, na Mungu naamini yuko karibu na atatenda kila ambacho nakitaka. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie kabisa uweze kupata mtoto wako na wewe. Wasema kwamba inshallah, hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, usiumie, usijisikie vibaya. Sema labda ushike ukuta na sio kushika mimba. Endelea kulea mashoga ndani ya nyumba yako. Mungu wa sasa analipa hapa hapa duniani. Mjinga mkubwa. Da, matali. Badala ya kumfariji huyu amekuja kumkosoa Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba Mungu hawezi kushika mimba, labda ushike ukuta. Kwa sababu unalea si mashoga si nini, vitu vingi kweli kweli hapa ameweza kuandika. Lakini watu wamemwambia kwamba si vizuri kumkosoa mwenzio, unachokifanya unakosea kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako chini na sisi nayo.